Nituse namna gani? You will not get my attention. The people will get my attention ni wale wamenipatia memorandum. Naenda kwa nyumba kusoma each and every project tuone what we can implement, what I can under CDF, what the governor can do and what the president can do. Lakini eti unanitusi abandu, bana befu, bamama, emiaka chali chirano chiria, abandu banyeka omundu wola wona. Kata omukhasi unalaba nomwoyo muti yakhanzirushe. Lakini yaparakho nekho nemiaka chino nierushe natsiayo. Miaka ne mingi. Abandu banyeka, bachendakho mutsikilasi, batukhulakho bweru mutsivideo, shimwalola? Lakini ndabira ekura, mpaka abandu bapushula butswa. Bandu bapushula butswa. Ekura mwaronye ekura shinga eshibala shiwe. Kuonyesha ya kwamba hamsikizi mitandao, mnaona kazi. Na mimi nimeamua watu wakizidi na mambo ambayo haina umaana, personal insults, nitahama mitandao, nikuwe kama Uhuru Kenyatta alihama mitandao. Na mimi nirudi kwenu nikae nanyi. Badala ya kuniambia kitu kwa mtandao, mimi mwenyewe nafika physically. Alafu tuone who will win in the end. So, mambo ya mitandao kwa hii barabara ya C41 tuache. Na ukiwauliza muko wapi? Tuko Nairobi, sijui tuko Machakos, sijui tuko wapi. They don't even live here. Barabara hii mimi ndio nimetafuta mpaka hapa. Sio ni credit ya kwanza? Credit ya pili, wakati nilitafuta tena contractor tukapata Mchina, wakasukuma mpaka hapo chini. Huyo mtu mwenye alikuwa nayo Muoria akakataa kuwalipa. Na huyo Uria sio mimi nilimweka. Nilipata huyo Uria aliwekwa 2016 before I became an MP. Na aliwekewa na Bakholo. Na ndio nikakaa nikasema, hata kama ninakaa, wamalize na Bakholo, watarudi lini upande huu mwingine? Nikakimbia kwa naibu wa rais, William Ruto. Nikamleta mpaka kwangu, mama akapika chakula, tukakula na yeye. Ndio naibu wa rais akanipa hii kipande. Kama singefanya hivyo, na nilipata vichapo kutoka kwa ANC, chama changu kilinigonga ile hujawahi ona. Na sikatamu khupa pore nyole ilamu. Sikata mundu yakhupa, lakini pore ilamu yambusha sasa. Si muko na mimi? So mimi nimefanya. Wakati tumepita kura, na nikaangalia, nikasema, hawa ni marafiki zangu, lakini nimewatoroka last minute, nikaingia kwa Azimio kuponya roho yangu. Na sasa nyuma wanapata. Unajua ni uchungu sana, umekuwa na mtu kwa safari, kwa mawindo, na mnawinda hiyo siku yote. Ikifika saa 12 unaona hamtapata, wacha nitoroke nitafute kwingine, na wanapata mnyama nyuma. Sasa unarudi, unawaangalia, na wana visu kwa mkono, wanasema, "Wewe ulikuwa na sisi ukatutoroka. Unaweza fanya nini?" Ni wimbo peke yake unaimba tu, "Nakula kwa macho, nakula kwa macho." Wakimpeleka kwa mdomo na sasa wa President Ruto ni rafiki yangu. Musalia is my best friend. Hata hakuna mtu amekampenia Musalia mpaka akarol kwa mchanga.